Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Kwa niaba ya wachezaji mmejipangaje kukabiliana na Uhuru Veterani kwa siku ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama. Unajua siku zote safari ni hatua, na safari zenyewe hizi za usiku, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa kuweza kufika wote salama na wote ni wazima. Kwa game yetu ya leo ambayo tunaenda kucheza, kikubwa ni ushindani, na hii timu imesifika kwa jinsi inavyocheza, na sisi tumejipanga vile vile, na tuna watu ambao wana uwezo wa kuamua game time yoyote na wakati wowote. Kwa hakika game itakuwa ni nzuri, na asilimia 90 au 95 mimi na hakika tutaondoka na ushindi tu. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza sijawaona jinsi wanavyocheza, lakini mimi najiamini timu yetu ina watu, yani ina watu wa aina zote, tukianzia kwenye makipa, tukija mabeki, tukija watu wa katikati midfield na paka ma center forward. Ni timu ambayo imekamilika. Kwanza tunacheza kitimu, hatuchezi ile kufukuzana twende mbio nini, yani tunacheza kama timu ambayo inasimamiwa na mwalimu au timu ambayo imekaa kambini si chini ya miezi mitatu miwili. Kwa maana hiyo watu wategemee kuona burudani nzuri na yenye uhakika.
Leo wadau na wapenzi wa mchezo wa soka wanakutana na Dua Saidi, Dua Saidi ambaye alifanya mazuri katika kipindi hicho, Dua Saidi ambaye hajaonekana kwenye game kwa muda mrefu. Wamtarajie Dua Saidi wa namna gani watakayemuona uwanjani leo?
Au wamtarajie Dua Saidi ni yule yule, na Dua Saidi wa sasa hivi si tunaweza kusema kuna vitu vitakuwa vimepungua, na vitu hivyo si kama katika kucheza sana sana, itakuwa ni katika mambo ya spidi spidi, lakini vitu vya kimchezoni bado viko vile vile tu, havibadiliki. Ni sawa sawa na dereva leo huwezi ukamfundisha gari baada ya miaka miwili mitatu eti useme kasahau kuendesha gari, au fundi baskeli kazi yake baskeli, basi na sisi katika masuala ya soka bado yako pale pale tu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.